Kama wahenga walivyosema kwamba kifo hakina huruma, kifo ni kweli hakichagui kabila, hakichagui rika wala hakichagui dini. Wapo wapenda wetu mbalimbali waliopoteza maisha yao wakiwa katika majukumu yao ya kazi katika sehemu mbalimbali. Leo niko hapa kukuletea wachezaji 10 waliofariki wakiwa uwanjani wakizitumikia timu zao za taifa pamoja na vilabu vyao. Namba 1, Marc-Vivien Foé. Mnamo tarehe 26 Juni 2023, katika dakika ya 72 ya mechi ya nusu fainali ya kombe la shirikisho la FIFA kati ya Cameroon na Colombia, kiungo Marc-Vivien Foé alianguka katikati bila mchezaji yoyote kuwa karibu naye. Alipewa huduma ya kwanza ili kurudisha mapigo ya moyo, ila baada ya kutolewa nje ya uwanja kufuatia majaribio ya kumpulizia oxygen kwa mdomo, na alifariki muda mfupi baada ya kufika katika kituo cha matibabu nje ya uwanja huo. Manchester City ilistaafisha kwa muda jezi nambari 23 na Olympique Lyon ilikafuta jezi nambari 17 ambayo alikuwa akitumia wakati wake katika klabu zote mbili. Chanzo cha kifo chake kinasemekana kuwa ni matatizo ya moyo. Namba 2, Samuel Okwaraji. Alikuwa mwanasoka wa kulipwa wa Nigeria na mwanasheria aliyehitimu shahada ya uzamili katika sheria za kimataifa. Alicheza timu ya taifa ya Nigeria na klabu mbalimbali za Ulaya. Kiungo huyu wa Nigeria alianguka na kufariki uwanjani dakika ya 10 baada ya mechi ya kufuzu kwa kombe la dunia la FIFA 1990 dhidi ya Angola mjini Lagos. Alikufa kutokana na matatizo yanayosemekana kuwa ni ya ugonjwa wa moyo na mishipa, kwani uchunguzi wa maiti ulionyesha kuwa kijana huyo wa miaka 25 alikuwa na moyo mkubwa na shinikizo la damu. Nambari 3, Antonio Puerta. Mnamo Agosti 2007, Antonio Puerta alianguka na kupoteza fahamu katika eneo la hatari kutokana na mshtuko wa moyo wakati wa mechi ya kwanza ya Sevilla ya La Liga msimu wa 2007-2008 dhidi ya Getafe. Alionekana akiinama na kisha kuzimia baada ya kurejea lango la timu yake baada ya dakika 35 tu za mchezo kupita. Baada ya kupata nafuu na kubadilishwa, Puerta aliweza kutembea hadi kwenye chumba cha kubadilishia nguo ambapo alianguka tena, na kwa bahati mbaya Puerta alikufa mnamo Agasti 28 mwaka 2007. Uchunguzi wa kimatibabu uliripoti kwamba mchezaji huyo alikuwa na matatizo mengi ya viungo vya mwili na uharibifu usioweza kurekebishwa wa ubongo kutokana na ugonjwa wa moyo usiotibika na ni wa kurithi. Nambari 4, Endurance Idahor. Endurance Idahor alianguka alipokuwa akicheza mechi ya klabu yake ya El Merreikh ya Sudani dhidi ya Al-Amal Atbara. Alikufa kwenye gari la wagonjwa alipokuwa anapelekwa hospitalini. Ripoti ya uchunguzi wa maiti ilifichua kuwa Mnigeria huyo alipatwa na mshtuko wa mzunguko wa damu kutokana na mshtuko wa moyo. Nambari 5, Cheick Tiote. Alikuwa sehemu ya timu yenye vipaji ya Ivory Coast ambayo ilikuwa kubwa katika bara la Afrika katikati ya miaka ya 2000 na alikuwa sehemu ya kikosi cha Tembo kilichoshinda kombe la mataifa ya Afrika mwaka 2015. Alifanikiwa kucheza vilabu mbalimbali vya Ulaya na Asia kama vile Newcastle, FC Twente na Beijing Enterprises. Kiungo huyu wa Ivory Coast Cheick Tiote alianguka na kupoteza fahamu wakati wa mazoezi ya Beijing Enterprises mnamo mwaka 2017. Kijana huyo mwenye umri wa miaka 30 alitangazwa kufariki kutokana na mshtuko wa moyo muda mfupi baadaye. Jezi namba 24 ilistaafishwa na kampuni ya Beijing Enterprises kwa heshima yake. Nambari 6, Miklos Feher. Miklos Feher alichezea Benfica dhidi ya Victoria de Guimarães mnamo Januari 25, 2004. Mechi hiyo ilikuwa ya 1-1 na Benfica walikuwa wanaongoza kwa bao 1-0. Feher alikuwa mchezaji wa akiba ambaye aliingia na kusaidia katika bao pekee la mchezo.
Katika dakika za majeruhi alipokea kadi ya njano, akainama mbele kwa maumivu, kisha akaanguka chini chali. Kisha alisafirishwa hadi hospitalini kupitia gari la wagonjwa, lakini alithibitishwa kufariki kabla ya saa 6 usiku, huku chanzo cha kifo chake kikiwa ni ugonjwa wa moyo kushindwa kufanya kazi vizuri. Benfica ilistaafisha jezi yake nambari 29 aliyokuwa akiitumia wakati alipokuwa klabuni hapo. Nambari 7, Patrick Ekeng. Mnamo tarehe 6 Mei 2016, Patrick Ekeng aliingia kipindi cha pili kati ya mechi dhidi ya Viitorul Constanta. Siku hiyo alikuwa amechoka na alikuwa amemjulisha rafiki yake mkubwa kwamba hataki kucheza. Dakika 7 baada ya kuingia kwake, huu timu yake ikiwa inaongoza goli 3-2, alianguka. Kijana huyo mwenye umri wa miaka 26 alisafirishwa na kurejeshwa katika hospitali ya karibu, na ndani ya saa 2 wahudumu wa afya walithibitisha kwamba alikuwa amefariki. Chanzo cha kifo chake kilikuwa mshtuko wa moyo. Uchunguzi uliofanywa na Wizara ya Mambo ya Ndani ya Romania uligundua kuwa ambulensi iliyokuwa ikisafirisha Ekeng ilikuwa na vifaa vibovu na dawa zilizokwisha muda wake na hivyo kuchangia kifo chake. Nambari 8, Luyanda Ntshangase. Luyanda alikuwa mwanasoka wa kulipwa wa Afrika Kusini ambaye alichezea Maritzburg United katika ligi kuu ya Africa United. Wakati wa mchezo wa kirafiki mwezi Machi 2018, Luyanda alipigwa na radi pamoja na wenzake na kupelekea kuungua kwa kifua chake. Licha ya kupelekwa hospitalini na kuwekwa katika hali ya koma, kukosa fahamu, alifariki dunia na kutangaza kuwa amefariki siku moja baadaye. Alikuwa na umri wa miaka 21 tu. Nambari 9, Chiname Martin. Chiname Martin alikuwa mwanasoka wa Nigeria ambaye alicheza kama kiungo wa Nasarawa United. Wakati wa mchezo wa ligi dhidi ya Katsina United mnamo Machi 2020, Martin alianguka uwanjani na kupelekwa hospitalini ambapo alitangazwa kuwa amekufa. Chanzo kilikuwa ni matatizo ya moyo. Nambari 10, Raphael Dwamena. Ilikuwa ni dakika ya 23 ya mchezo wa Albania Super League kati ya FK Egnatia na Partizan. Balaa lilitokea uwanjani. Raphael Dwamena alianguka uwanjani na kufariki dunia siku ya Jumamosi. Mchezaji huyo wa zamani wa akademi ya Red Bull Salzburg ambaye alicheza mechi 9 za Ghana kati ya mwaka 2017 na 2018 alitolewa nje ya uwanja na licha ya majaribio ya madaktari kuokoa maisha yake, baadaye alitangazwa kufariki. Safari ya maisha ya soka ya mshambuliaji huyo mwenye kipaji kikubwa ilikatizwa na matatizo ya moyo wake, na licha ya wito wa wataalamu wa afya kumtaka astaafu mapema, Dwamena hakuweza kutekeleza, kwani mpira wa miguu ulikuwa ni mchezo aliyoupenda. Na hao ndio miongoni mwa wachezaji waliofariki wakiwa uwanjani. Mungu aendelee kuzilaza roho zao mahali pema peponi. Asante sana kwa kuendelea kuwa nasi. Naomba usisahau kusubscribe, like, weka alama kengele, uzidi kupata taarifa zetu mbalimbali pindi tunapoziweka. Asante sana.